Usingizi. Cha pili, akiingia kitandani, yani mtu anarudi mbio na hamu ya mke wake, akiingia kitandani aikuta asubuhi. Alafu bahati nzuri kumbe ndo Ramadhani. Sasa Ramadhani kaamka na saumu, kwa hiyo chakula kile cha usiku kilichoambiwa wabtaghu ma kataba Allahu lakum hakijapatikana mwezi mzima. Mtu anakuwa ananongwa na mke, wewe ukiingia kitandani mpaka unachelewa, ambia nimekuamsha. Umeniamsha wapi bwana, una mambo yako. Siku ya ngapi leo? Haya, mimi na wake wanne mpaka siku 7 tena ndo nitarudi tena huko. Shahiduna alkiram, asayiduna wasayidat, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ndugu zangu wapenzi, leo nina maudhu gharib, nina maudhui ngeni. Kichwa chake cha habari kinasema alama mbaya na hatari za jini mahaba kwa mwanamke. Alama hizi nikueleze na nikutajie na tiba yake kifupi kabisa. Alama ya mwanzo, kuota chunusi sugu zisizosikia dawa. Mtu anakuwa ana chunusi utafikiri ni ganda la fenesi. Allah, mwanamke kamaliza vipodozi vyote, na hasa chunusi zake huwa zinaanzia umuumu nyingi nyingi hivyo. Alama ya jini mahaba. Kwa nini leo katika majini ya 2000 au 600,000 kwa hesabu ya wengine nimemchagua jini mahaba? Kwa sababu jini huyu wanasema wanawachuoni ana fitna kuliko majini wengine, na tumemwita mahaba kwa sababu ya vitendo vyake vya kujihusisha na fornicate na uzinifu, lakini ana jina lake na wala hakuna jini jina lake mahaba. Kwa hiyo kwa lugha ya kufahamisha tumuite jini mahaba. Jini huyu akimwingia mtu mara nyingine hapandishi, ila mtu anafanya mambo kana kwamba ni akili yake, kuwa kisirani, kuchukia ndoa, kuwa na hasira, kudai talaka, wama ashbaha dhalika. Kwa hiyo dalili ya mwanzo, alama ya jini mahaba, kuota chunusi zisizosikia dawa. Alama ya pili, kuwa kisirani, tafrani, kusikia dhiki, kukosa raha japokuwa upo kwenye nyumba yenye raha. Nyumba iko na gypsum, nyumba iko na tiles, nyumba iko na power, stima, umeme, nyumba iko na mukayaf ya condition IC, nyumba nzuri, umepata bwana mzuri, watoto wazuri, lakini wewe muda wote una tafrani, una dhiki, yani kuna kitu kinakaa shingoni, unajihisi mwenye hasira, mwenye kusawijika, halafu nafuu yako ulie. Ukishalia una brief, unapata nafuu. Wako baadhi ya wanawake hao unamkuta analia peke yake, lakini ndo nafuu yake. Angalia mateso ya jini mahaba. Angalieni wale ambao wamekutwa mtu kukonda tu maskini, hukosa raha. Asikwambie mtu kukosa raha ni mtihani mkubwa bila sababu. Sasa akiudhiwa kidogo, japo ni kelele ya mtoto tu, anakuwa disturbance sana. Hili ni tatizo. Dalili ya tatu, kuvurugikiwa mipango ya ndoa. Riziki hazikai. Kila leo mtu akija kuposa huonesha msimamo, huonesha amehamasika na wewe. Ndani ya wiki tu unampigia simu kakata, mpaka unasema kasikia nini kutoka kwangu? Mbona bwana wangu mimi anakaa USA, hapa kasikia nini? Mbona sijamuomba pesa? Mpaka mtu anaamua kuchukia posa, hazipendi kwa sababu anajua zikija hazikai. Hili ni tatizo, na mpaka leo kuna mabinti wamewiva, Yani ni machungwa yamewiva. Hata mmoja alinitembelea mimi aliosibiwa na mashetani, uzuri uloje, hajaolewa. Kila mmoja anauliza ana matatizo gani mpaka asiolewe? Tena ni binti mwenye rangi zake. Akasema, shekhe, mimi hata nimpate mwanaume asiokuwa na rangi basi ataniacha tu, ataniacha tu. Tena akanichokoza, anambia wewe usinichokoze. Asema shekhe, hata wewe tabibu nikitiania au kinitiliania unioe hautonioa. Nikamwambia mimi majini wako wananishinda, wananishinda mimi. Ambia jaribu uone, unaona mtego mzito huu, jaribu uone. Tabibu mmoja mwenzangu akanambia, ningeambiwa mimi ningejaribu hapo hapo, ningejaribu hapo hapo. Sasa kwa kweli binti huyu akanieleza historia kiasi ambacho nyumbani mwao yuko mama ana miaka 40, yuko Dubai. Ananiambia huyu mama mpaka sasa ni mwanamwari, hajawahi qitatun min lahmi rajul, hakuna mwanaume yote ashawahi kumpata mama huyo, riziki hazikai. Kwa hiyo kuna watu wanakufa na usichana wao, na wakati watu tuna uchu, unatafuta mwanamke mwari, kumbe mijini inakula yenyewe taratibu taratibu. Sasa lazima tusimame, kwa sababu hao majini wakorofi kweli kweli. Hawa wakorofi wanakula wenyewe tu aisee, wana uroho vyao wanakula na vyetu na vyetu. Kwa hiyo pia kuvurugiwa mipango ya ndoa, lakini leo ndo mwanzo na mwisho. Dalili ya nne, kuharibika mimba bila ya sababu. Kama kishaingia ndoani, mimba 9 kila siku zinateremka. Mtu unamkuta sasa ana miaka 50, hedhi ya koma, hajawahi kushika mtoto, kila siku anapita. Tena jini mwingine mkorofi anasubiri wakifika miezi 9 anazaa maiti. Mpaka kuna dada mmoja, lakini yeye amebahatika mtoto mmoja. Ustadha huyu anaambia ustadhi, mimi mimba karibia 10, kila nikienda kujifungua uchungu ukinijia, mtoto anacheza vizuri, nawaambia ndugu zangu, naenda kujifungua maiti. Huyu mdudu kanichezea sana. Tumewatoa wale wadudu wake, asema sasa leo jioni ndo nakutana na nyinyi, nakutana na nyinyi ndo naondokewa na kiumbe hiki, lakini mimi si mzazi tena, kalenda yangu ishapita, na mtoto wa kiume na mtuma kazi za kike aoshe vyombo basi, na hivi sasa mwanangu keshaenda kujitegemea, nimebaki peke yangu na nishaachwa mara kadhaa kwa sababu ya huyu mdudu. Mpaka hivi sasa siolewi, niko tu peke yangu. Atanzika nani mimi? Shauri ya wadudu hao. Namba 5, na hapo katika wadudu hao, namba 5 yake, kama hiyo mimba haijaharibika, ikizaliwa namba 5, watoto kuugua, kuugua watoto hasa wa kiume, hasa wa kiume, kwa sababu majini wengi wa kiume ndo wanapenda kuingilia wanawake au kupata ulemavu au utahira au wanakuwa watoto watukutu kupitiliza. Angalia watu wengi wenye majini, utamkuta katika watoto wake watano kuna mmoja taahira, kuna mmoja mlemavu, kuna mmoja haongei. Yaani wengi changamoto wanaopata, mtoto ni sahiha aljismi lakini hasemi. Mtoto ana miaka 5 hawezi kuomba hata naomba maji, naomba hawezi. Mashetani hawa alo wanatupa mtihani, lakini Allah atatulipa inshallah, maana tunadhulumika sisi. Ulemavu, hasa ulemavu wanaozidi kuutia majini ni mtoto mdogo anazaliwa kipofu, lakini ukitizama macho yake safi, akipimwa kiini chake hakina problem, lakini haoni, lakini haoni. Na alama ya mtoto kuharibiwa, tena alivyokuwa mbaya huyu jini, mtoto anazaliwa mwanzo mzima afu ndo anamharibu mtoto. Kupatwa degedege hovyo hovyo, au mtoto anakuwa hakui kabisa, hakui, haongezeki. Maisha yote ni wakubebwa tu, maisha yote ni ya kubebwa, na hasa kulia sana usiku mtoto. Tena mtoto ambaye amesibiwa na mashetani, Utakuta aweza akaangalia kwa kipembe cha nyumba hapo, kama anashtuka analia mpaka asubuhi ya mlali, mpaka wewe mzazi mwenyewe unalia mtoto. Na saa nyingine wanaharibu kifua na kichafua kile kifua. Mtoto akinyonya utafikiri maskini ni ile lugha wanasema kuharibika, kubemendwa, kifua kichafu kabisa. Ishu ya majini mahaba hawa. Namba 6, hii ndo mtihani kweli kweli. Na hii namba 6, wa baba nisikilizeni, tuwe na huruma na watoto wa kike. Wanawake mara nyingine wanashikwa na mashaka, hawajui wakimbilie wapi. Namba 6, na mimi nishakutana na wadada wengi wanalilia kilio hichi, kutoka harufu mbaya mwilini, na haitoki kila sehemu, nitakueleza. Na hapa kuna kisa kitamu cha kuzingatia, nitakupa. Kutoka harufu mbaya mwilini, A, mdomoni, B, kwapani, C, nafsini, C, D, kwenye nywele. Yaani mwanamke hii harufu tantakil min halatin ila halatin ukhra. Harufu yake hii inavyotoka, hata liwe jumba kama hili, hii nyumba tulikuwepo ni kubwa, yaani ukipita hapa unaisikia harufu yake. Alafu hii harufu ina hama hama. Unakuta muda mchache akiongea uko kule, huo mdomo hatari kubwa. Ni vigumu kumwambia mwanali wako kinywa chako kinanuka, ni vigumu sana, lakini hiyo hali ipo. Tena hao wanawake meno yake mazuri, hana jino bovu, anapiga mswaki, anameza dawa za madonda ya tumbo, anasema anasafisha kweli kweli, lakini mdomo hauachi kutokwa na harufu. Hii si amri yake. Kuna baadhi ya wanawake maskini katika mambo hayo lazima walalie tumbo, kwa sababu wanaogopa karaha ya kinywa kwa mwenza wake. Na mwanamume ni kama nyanya, akisikia athari tu hasahau, anaharibika nafsi yake. Ikitoka hapo inakimbilia kwenye kwapa. Yaani mwanamke anyeshewe na mvua kidogo. Angalia shetani alivyokuwa mbaya, kwa sababu mvua ikimnyeshea mtu hisia zinazidi, au watu wakitoka kuoga hisia inapanda. Kwa hiyo akipigwa na matone ya mvua inakimbilia kwa pani, harufu mbaya. Tena ule ubaya wake si kama jasho ya kawaida, kama mzoga shekhe, kama panya kafa. Unaingia ndani we unafoka, mbona hakuna usafi, uchomi hata udi, nimechoma udi umeisha. Hapo mwanaume asemi, lakini jini yule ndo anazidi kumzidishia ile harufu mpaka aone ah. Tena huyu jini anaweza akafanya uhuni, ukawa unasikia we bwana wake tu, wengine wasisikie, lakini mara nyingine inatoka na kwa wengine. Hapo pana nafuu, hapo pana nafuu. Ikikimbilia sehemu ya nafsi, yani katika sehemu yake ya uke mwanamke, hapa ndo inatoka harufu kali, hakuna mfano. Tena harufu hii kwa wale ambayo imewapata, ushetani ni mtihani kweli kweli. Unachukua sabuni ile unanawa, unaosha, lakini bado ukinusa ile harufu ipo. Mpaka mtu asema hii harufu gani, tutaishi vipi? Yaani kuna baadhi ya watu hawezi kushare shuka moja na ahali yake. Haya mateso, hii ndoa itavunjika, haitovunjika? Nani mwenye moyo wa jabari ambaye atakaza? Nani asiyosikia harufu? Basi ndo wanawake hawa hawawi sahihi, anaenda sehemu nyingine anaolewa, yanamkuta hayo. Sasa kisa ambacho nikupe, alikuwepo binti mmoja ni mhifadhi, alitoka nchi ambayo pia ni hifadhi. Huyu binti kaletwa kwangu na mama yake. Hii sababu ya kuletwa kwa Shekhe Uthmani na mama yake, huyu mtoto si kwamba apandisha majini, yani kesi yake ni hiyo hiyo, alafu ni binti mdogo, alafu mashallah ni mzuri, kwa sababu majini wana point. Kesi yake huyu mtoto ananuka mdomo, ikitoka kwa mdomo inakimbilia kwa kwapa, ikitoka kwa kwapa inakimbilia katika nafsi. Angalau kidogo mamake ana uwezo, wamemaliza pesa kwa sababu ya nini? Ya kununua perfume. Kwa siku anatumia hata chupa mbili. Ambia huyu mtoto nisipompulizia perfume ndani ya tuli. Alafu ukimtizama yule mtoto mate anakutoka, Sheikh. Usioe huyu ana nini? Asema sasa najua huyu akiolewa atanyanyasika. Sasa shekhe, mimi ndo nimekuja hapa Tanzania, lakini angalia maajabu ya Allah.
Ile wanavuka mpakani tu lile dudu limemwachia limekimbia. Nikamwambia hana harufu yoyote, ambia tumeshangaa kwa mara ya mwanzo. Lakini tulikuwa tunajiuliza njiani kwenye nyumba ya shekhe itakalika. Wallahi jana tumelala bila perfume, haijawahi kutokea maisha yetu shekhe. Nikamwambia mmeniongezea nguvu. Hapa ni kumfunga mshenzi mmoja huyu. Tena muambie huyo jini wake akipanda, huyu atakuwa mke wa Sheikh Othman huyu. Ni mkwara tu, isije hii klipu ikaenda kwa wake zake Sheikh Othman kalala, maana kuna wanawake anachukua mchanga anasugua masikio, we ukome hayo maneno ukiropokaga tu. Basi masikio yanawasha. Yanawasha hivyo ndo wanawake wanavyowaadhibu wanaume. Wanawake ndo hivyo wanavyoadhibu wanaume. Maana ukisema hivyo unaonesha kuna nafasi sasa zimebaki eti. Lakini wallahi alhamdu ni haki yetu. Ni haki yetu, ni haki yetu. Sasa ni mfano tu wa binti yule, na alhamdulillah Mwenyezi Mungu kamrehemu na mambo yake yamekuwa mazuri na kasharejea kwao. Kwa hiyo ni tatizo lipo. Hiyo nafikiri ni dalili namba 6. Dalili namba 7, kuumia, kupata maumivu ya tendo la ndoa, na katika tendo hilo mtu kuwa mkavu kupitiliza na kulichukia hilo tendo. Na wengi pia kupitia tendo hili wameachwa, kwa sababu mtu kishazaa mara mbili mara tatu, lakini yale maumbile yake yanarudi yanakuwa kama ya mtoto mdogo, na ukifanya maskhara wamuua. Alikuja pia mama mmoja, mpaka unasema maskini mume wake itakiwa aonewe huruma. Huyu mama amepatwa na athari hizi, akapelekwa hospitalini kuomba upasuaji. Hospitalini anambia mbona unaonekana huna tatizo, kwa macho hana tatizo. Mume wake akamwambia lazimisha tu, lakini akishafika katika ule mwenendo, ile hali inarudi kama ya mtoto mdogo. Mpaka mume asema nimeambiwa lazimishe tu, lakini mimi nikilazimisha afa sasa hivi. Hayo maumivu anayopata. Kwa hiyo mwaishije? Atwaishi hivi hivi tu. Twaishi hivi hivi tu. Mke wangu kaniambia ongeza tu mke, asema ungekuwa sahihi ningeongeza, hii itakuwa inaniuma, na ninakupenda mke wangu. Kwa hiyo wakawa wanaishi bila kufanya ibada adhimu. Umeona dhulma ya jini huyu, huyu jini huyu, afu mgumu kutoka, king'ang'anizi. Na ukijua ana pointi, huwezi kumkuta mtu wa ovyo ovyo kaingiwa na jini mahaba. We, ushai kuona kibibi kikongwe kizee kina majini mahaba? Umeona wapi? Majini wauni. Yaani fanya uchunguzi. Ukimsikia tu mtu ana majini mahaba, mtizame tu kwa mweupe, mzuri, rangi hivi. Ndio maana wanawake wenye neema ya uzuri wajikinge kwa Mwenyezi Mungu na adhkar as-sabaha wal masaa, lakini pia vile vile wajitahidi sana sana kustiri miili yao na usilale uchi, kwa sababu sheria ya kulala mtu uchi uchi hakuna. Wajistiri. Twende haraka haraka. Namba 8 ambayo ni hatari inawakuta uchafu ukeni na harufu kama ya kuoza, yani pia kutokwa na uchafu, yani huo uchafu mpaka waweza kujaa jisufuria hii unatoka tu, basi huu uchafu gani? Au mtu anaweza akatokwa na kitu kama nyama afu hana maumivu yoyote, yani anaona mauzauza tu. Sasa unamkuta maskini mwanaume anaenda kule, alafu akishatoka anakuta nafsi yake imejaa vitu, ugali si ugali, maparachichi si maparachichi, anapata karaha, anaumia nafsi yake. Na wakati huo bibie alijiandaa kwa mujibu wa maandalizi yake vizuri. What happened? Kinachotokea nini? Hawaelewi. What's wrong with you? Una nini weye? Lakini hawaelewi. Hii ni athari ya shetani mbaya huyu. Na hii tusaidie wa baba tuwe na subira. Hakuna alojiumba mwenyewe. Wewe kumbe nimekuwa, kumbe wewe uko hivi sijaambiwa. Kuna athari za mashetani pia. Na mtu kashatizama hospitalini anaonekana yupo clear. Ukisikia rijalu qawwamuna, mwanaume asimame kwa mwanamke juu ya khidma zote. Lakini tatizo la wanaume, kuna wengine vichwa vyao mtihani, wakataza hao wanawake kwenda kufanyiwa dua.
Kwenda kufanyiwa arruqya ash-shar'iyya, angalia atakayokukuta sasa. Lakini athari nyingine sasa, pamoja na hilo pia kupatwa na hemorrhoid, bawasir. Maradhi ya bawasiri, bawasiri ya kichawi au ile ya majini, mara nyingine mtu hatokwi nyama, lakini muda wote anajisaidia damu, damu laini inatoka kwa wingi sana. Hii pia ni athari ya huyo shetani. Lakini pia kuna athari mbaya pia kutokwa na vinyama ukeni mpaka vinatisha. Mtu hutokwa na bawasiri mbele na nyuma, inatia karaha maskini. Kwa nje muonekano yupo good, mwanamke mzuri, lakini kwa ndani mwanamume ndio ile anasema anakufa na tai shingoni. Akiwa hana ustahamilivu, talaka inaruka, talaka inaruka. Mwenyezi Mungu arehemu. Sasa ukimuoa mtu kama huyu, athari zinazompata baba, athari za baba zinazompata, ya mwanzo kabisa, akiingia ndani ya nyumba anapata usingizi. Yaani akiingia tu ndani kwa mkewe, usingizi. Akiingia, yani kama anaendesha gari anajitahidi kwa, sijui, yani kila nkisha kunja kona ya kukaribia mke wangu, pengine unaweza ukakuta ni mke mdogo au ni mke wa pili, ikikunja kona pale usingizi unamshika hatari, nitafika pale au nitagonga. Nyie hamwezi kuelewa, lakini yako. Na wallahi haya siyazui, yako kabisa, yako kabisa. Na ingekuwa inaruhusika ilikuwa kusema fulani limempata, fulani limempata, fulani limempata na amefanyiwa tiba amekuwa hivi, lakini haifai kusema hivyo, lakini yako. Na kuna mwingine atakayesikiliza clip hii ambaye, Sheikh, hebu endelea endelea, mimi ndo umo umo. Usingizi. Cha pili, akiingia au akiingia kitandani, yani mtu anarudi mbio na hamu ya mke wake, akiingia kitandani aikuta asubuhi. Alafu bahati nzuri kumbe ndo Ramadhani. Sasa Ramadhani kaamka na saumu, kwa hiyo chakula kile cha usiku kilichoambiwa wabtaghu ma kataba Allahu lakum hakijapatikana mwezi mzima. Mtu anakuwa ananongwa na mke, wewe ukiingia kitandani mpaka unachelewa, ambia nimekuamsha. Umeniamsha wapi bwana, una mambo yako. Siku ya ngapi leo? Haya, mimi na wake wanne mpaka siku 7 tena ndo nitarudi tena huko. Siku ya 7 ajiandaa mapema. Akifika tayari hiyo ngoma haichezwi hata kidogo. Usingizi, yani hata amwagiwe maji haamki. Na akijifanya mbishi leo silali nasikilizia. Akigusa tu hupatwa ganzi kuanzia kiuno mpaka kiume chake. Yani hiyo ganzi kuna kitu kinaitwa numb au numbness. Ile sindano ya ganzi, yani kitu numb ni ganzi kali ile kama ya operation. Basi huyo kila saa siumii. Kila akijipiga hebu finya kile haiumi. Na ndio haifanyi kazi siku zako wiki nzima. Utaomba alokufa Mungu amrehemu. Umeonea huruma siku 3. Yaani ukigusa tu unapata ile numbness, sindano ya ganzi ya shetani yule mahaba. Ufanye kazi. Angalia utakavyoenda mbio. Sasa Sheikh Othman, zofu ziko au hazipo? Mbia njoo. Sheikh, nimekunywa lakini naona kwa mbali. Funguka. Kwa mbali funguka. Funguka, nini kimekupata? Hilo ni tatizo hilo. Lakini pia athari nyingine unaoipatwa ni kushindwa kufika safari yako. Alafu katika lile tendo la ndoa, athari unazopata ili ujue kwamba hii yani subhanallah. La mwanzo kupatwa na ganzi, la pili hawa majini hatari wanapozuia uzazi, kwa sababu wana tabia ya kuminya uterus ya mama, lakini pia kwako kuwa na tabia ya kuchezea fuko la maji ya uzazi la mwanaume. Wanachochezea wakikaa katika uti wa mgongo, unakuta mwanamume mfano ana mke zaidi ya mmoja, yeye mwenyewe anajihesabia kama kuku. Akifika tu keshashuka kituoni kwake, lakini akija kwa mke huyu haendi kabisa. Atajitahidi, atawaza alomwacha zamani, atawaza anayemsisimua katika haki zake, kituoni ashuki, wallahi ashuki. Na alama ya kujua kwamba ni hao, Muda ule ule ukitizama kucha zako zote unakuta zimebadilika rangi, zinakuwa blue. Ukitizama tu, maanake mmoja, mke wangu angalia ukucha wangu umekuwa wa Kichina nini? Nani alokuambia wa China ana kucha za blue bwana? Akiangalia zimebadilika rangi. Akitoka ile nyumba tu tayari, yani yule mdudu, yani mtata huyu. Kwa hiyo hufiki, halafu kucha zinabadilika muda huo huo rangi. Ili usizae naye, uzae na mke wake na kati anajiona kishaoa mwenyewe. Kwa hiyo hii ni mitihani. Sasa la mwisho, naomba nifanye la mwisho, athari ya mwanaume kwa mkewe mwenye majini mahaba, kumuona mke kwa mtizamo wa tofauti. Mara nyingine anamuona kama mke wangu mzuri, mara nyingine anamuona wa kawaida, mara nyingine anamuona wa hovyo, mara nyingine kwa sababu ndogo tu anakuwa na kisirani. Watu wanafungia kanga humu kiunoni, unafungia tumboni kama jizee bwana. Yaani unanongwa, aziishi, kumchukia, kutokumtamani. Afu saa nyingine ukijua ni athari hiyo, kwanza kumuona mtizamo tofauti. Afu wewe unajichubua siku hizi wewe. Unaona ulivyokuwa mbaya. Akipaka akijiremba ndo unamchukia. Kuna kitu kinakuja unamchukia. Alafu kutokuwa na hisia naye. Saa nyingine unamuona tu kama show. Watu ambao jamaa akapata mke mzuri kweli, lakini wewe huoni uzuri wake. Lakini baya zaidi, mara nyingine akikaa pahala akija ukimuona moyo unapasua pa, unaogopa. Sasa ukiona vile tayari kashavaliwa na yule jini. Afu baada ya pale, toka bwana unanishtua baba fulani, nimekuja kukuletea chakula na kushtua vipi? Hamuelewani. Dawa yake ni hii hapa, sawa eh? La mwisho la saba, kwa sababu lina umuhimu. Ili la mwisho, haliendelei jengine. Kwa wewe mwanaume ukiwa na mtu wa design hii, kupata mikosi kupita kiasi, kupata ajali. Wako baadhi ya wanawake wana visa kwamba bwana, mchumba wangu kila nikipata mchumba kapata ajali, sijui watatu kapata ajali, wanne kafa. Wako baadhi ya mabinti ukimchumbia tu unakufa. Kama waamini nikupe ukachumbie. Unajaribu kidogo tu. Ukiona utakakufa unatoka faster faster. Usubiri mpaka ufe. Umeelewa sawa? Mikosi, ajali. Lakini baya zaidi kufukarika, ufukara. Ufukara. Dalili hizi ni nyingi ambao wamepatwa na hali hiyo, Mwenyezi Mungu awarahamu sana.